Kikao cha JamboKenya, ulingo maalum wa kuchambua masuala tata nchini.
Asanteni sana. Tayari tumesikia sauti yake Lincoln. Jamani, naomba uamkue.
Tena.
Au kuambia good morning, uliongea tu.
Good morning. Na wewe uko vipi? Uko sawa?
Nimebarikiwa.
Alright. Sally, uko sawa?
Asante sana.
Odipo na Murutu sia, tuko sawa kabisa.
Tuko sawa.
Asante.
Baridi tu ndio nyingi Nairobi.
Kwa nyesha nyesha.
Sana sana.
Asante. Tuwe salama. Ndugu yangu Odipo, umevalia suti yako nyeusi. Karibu.
Asante.
Pin stripped. Huwa nasema hizi za stripes hizi ni za watu wenye hela. Wengine watakwambia pin stripes, wengine watakwambia pin stripes.
Hata mjadala wakati kina Tea na Lincoln na Mruto walikuwa wanazungumza mambo mengine hapo awali.
Aha.
Unajua ni mjadala ambao sikutaka kujihusisha nao sana.
Manake sasa jamani.
Sasa mjadala wa kina Gaucho mimi najihusisha aje na mjadala?
Imagine.
Mjadala wa kina Gaucho tunakutajaje?
Unashusha hadhi.
Hatuwezi tukakutaja.
Unashusha hadi. Unanyamaza tu.
Ndio maana ukanyamaza.
Watu wenye hela zao, watu wenye sifa zao.
Nimekuelewa. Eti hapo sasa.
Kikao cha JamboKenya.
Tuanze rasmi na itabidi nianze na ndugu yangu Odipo. Swala kuu ambalo sasa hivi taifa linazungumzia ni swala la mafuta. Gharama ya juu ya mafuta, bei ya mafuta. Swali la kwanza tu ni je, bei hii iko sawa? Is the current price justified? Labda kuna uwezekano kwamba Wakenya hawaelewi kinachoendelea, lakini tuko sawa.
Bila shaka hatuko sawa na bei ya mafuta humu nchini. Ukiangalia mataifa mengine, ukilinganisha Kenya na mataifa mengine ya kanda hii na ukilinganisha pia na mataifa mengine barani Afrika, bei ya mafuta iko juu. Rais aliweza kueleza hivi majuzi sababu gani ambayo inapelekea bei ya mafuta kupanda humu nchini, na
Na ukiniruhusu tuweke sauti yake, si ndio? Kindly.
Vita imeanza kusukuma petroli juu, lakini mmeona serikali imeanza kudhibiti hiyo hali, kwa sababu hatutaki kurudi mahali tulikuwa 2022. Hata ukiambia wananchi kuchochea ati endeni mkaandamane, baada ya kuandamana bei haiwezi shuka. Bei itashuka kufuatia hatua za serikali za kiuchumi na kisera.
Kenya is a middle income country. Our neighbors are least development countries. There's a big difference. If you want to compare Kenya fairly with others, compare Kenya with other middle income countries. Middle income countries like Kenya are possibly have higher prices than Kenya or the same.
Amezungumza naibu rais na rais.
Nadhani kwa muktasari tu, sababu ambayo rais amepeana ni mojawapo tu ya sababu, lakini hakuelezea sababu nyingi tu ambazo zinapelekea gharama ya bei ya mafuta kupanda nchini. Ni kweli kwamba ukitizama ufadhili wa miundo mbinu humo nchini, ambapo Kenya inakaribia barabara 20,000 ambazo ni za lami, na kuna gharama ya ufadhili, gharama ya kuhakikisha kwamba hizo barabara zinaweza kukarabatiwa, lakini sio hilo peke yake ambalo linachangia gharama ya bei ya mafuta kupanda humo nchini. Rais alielezea tu mojawapo wa sababu, lakini hizi sababu nyingine ambazo zinachangia sana kupanda kwa gharama ya bei ya mafuta humo nchini, hapo ndipo hakuelezea. Mfano, kuna levies karibu 9, karibu ushuru ambao unatozwa bidhaa za mafuta mara 9. Kuna hizo levies ambazo zimepelekea gharama ya juu ya mafuta kupanda. Kwa mfano, kuna ile levy ambayo ina ule ushuru ambao unatozwa mafuta unaitwa kuna ule ushuru ambao unatozwa mafuta ambao unapelekea bei hii kuweza kupanda. Kuna gharama ya usafirishaji wa mafuta, kuna gharama ya kuweza kusafirisha mafuta kutoka Ghuba la Uajemi hadi humu nchini. Kuna ile gharama ambayo ni ya kufanya nini, ya kuweza kuyahifadhi haya mafuta. Kuna gharama ambayo inatozwa mafuta kuhusiana na kufadhili miundombinu, na kuna vile vile gharama ambayo ni ya ile road maintenance. Naona mojawapo tu wa gharama za juu zaidi ambazo unapelekea bei ya mafuta humu nchini kupanda kuliko jinsi ilivyo. Lakini hii ikilinganishwa na mataifa ya Jumuiya ya Afrika Mashariki, ndiyo Kenya ina kiwango kikubwa zaidi cha Cha barabara ambazo zimewekwa lami ukilinganisha mataifa ya Jumuiya ya Afrika Mashariki, mataifa mengine ambayo kwa jumla ni barabara kilomita 23,000 kwa ujumla mataifa mengine ya Jumuiya ya Afrika Mashariki. Kenya ina 20,000, lakini ukiweka kujumuisha Uganda, Rwanda, Burundi, Tanzania zote zafikia asilimia, yani barabara kilomita 23. Ni kweli kwamba ili kuweza kuhakikisha kwamba hizi barabara zinaweza kukarabatiwa unahitaji Kenya, hakuna kitu kingine ambacho Kenya hutegemea isipokuwa kuweza kutoza ushuru. Ni mojawapo wa huu ushuru ambao umetozwa barabara za humu nchini za kuhakikisha ambayo imepelekea bei ya mafuta kufanya nini? Kuweza kupanda. Lakini ukiangalia pia katika mataifa mengine ambayo yalistawi, ukiangalia kama barani Uropa kwa mfano, mataifa kama vile Ufaransa, mataifa kama vile Denmark, mataifa kama vile Uingereza yanatoza ushuru wa juu zaidi, manake yanaagiza mafuta, lakini ile sababu ambayo pia imechangia gharama ya juu ya mafuta kuweza kuwa humu nchini na sio katika mataifa mengine, kwa sababu yale mataifa bara ya Uropa hayategemei sana ile inaitwa the Strait of Hormuz, ile ya Iran ambayo inasemekana inafanya nini, inasababisha mafuta kupanda. Lakini katika mataifa hayo yayo ni developed countries, yani mataifa yaliyostawi. Na kama kuna mataifa yaliyostawi, kiwango cha barabara ambazo ni za lami, ushuru ni wa juu zaidi. Hivyo hapo tunaelewa, tunakubaliana na rais. Lakini kile ambacho pengine wataalamu wa masuala ya uchumi wanateta kuhusiana na huu ushuru mwingine ambao sasa umeondolewa ruzuku, huu ushuru mwingine ambao unatozwa bidhaa za mafuta humu nchini ndio umepelekea gharama ya mafuta humu nchini kuweza kupanda zaidi. Lakini ni mbona kwa mfano pengine Wakenya wanalalamika sana gharama ya mafuta imepanda. Ukiangalia ile mataifa yaliyostawi ambayo yanatoza sana ushuru wa juu kwa bidhaa za mafuta, bidhaa za petroli, kwa sababu barani Europa nadhani taifa kama la Norway peke yake ndio huuza mafuta katika mataifa ya bara Europa. Kwa kiasi kikubwa, asilimia kubwa sana ya mafuta yake huuzwa mataifa mengine. Lakini ukiangalia yale mataifa yaliyostawi, ushuru ni wa juu zaidi ndio, lakini kile ambacho ushuru unafanya, kwa sababu unafadhili miundombinu, unafadhili usafirishaji, uchukuzi, mataifa hayo yote ule ushuru ambao wanatozwa unaonekana kufanya kazi. Kwa hivyo utapata wananchi wa mataifa hayo wanatozwa asilimia 50 ya jumla ya pato lao, lakini huu ushuru unafanya kile ambacho kinatozwa. Ukiangalia hospitali zina madawa, ukiangalia baadhi ya mataifa hayo uchukuzi ni wa bure, ukiangalia baadhi elimu ni ya bure, na kila kitu kinaonekana kufanya kazi. Lakini kile ambacho kinawakera Wakenya sana, huu ushuru ni wa juu, mafuta ni ya juu, lakini kile ambacho kinafadhili hakionekani. Ukiamuka unasikia mabilioni ya pesa imeporwa, mabilioni ya pesa imeporwa katika hii sekta, mabilioni ya pesa imeporwa katika sekta.
Naam.
Ikiwa huu ushuru utatozwa wa Kenya na uonekane kufanya kazi bila kuamuka kila kuchao ukitazama kwamba kuna asilimia kubwa sana kiasi cha pesa za watoza ushuru ambao zimeibwa, basi Wakenya pengine hawatakuwa na lalama zaidi.
Nije kwako Murutu, wajua wakati vita vilizuka, watu wengi wakawa na wasiwasi kwamba mafuta sasa hatutapata kama taifa, na mataifa mengine pia ulimwenguni yakawa na wasiwasi, lakini akazungumza waziri akasema msihofu kabisa, sisi kama Kenya tuko na stock ya mafuta ya kutosha na kwamba hatutahitaji kabisa kuongeza bei ya mafuta.
Naam.
Ila hilo limetokea, ina maana kwamba gharama ya mafuta iliongezwa wala kabisa haitegemei vita, kwamba leo hii hata kusingekuwa na vita kwa sababu za kimsingi lazima EPRA ingelazimika kutuongezea mafuta, bei ya mafuta.
Manake wametoa kama sababu vita kama sababu ya, na pia tunajua kwamba ndio imechangia, vita vimechangia katika kusababisha bei ya mafuta kupanda. Na lazima taifa lolote ambalo linategemea utaratibu wa kusafirisha mafuta kutoka maeneo yanayotoka hadi hapa nchini ama katika mataifa yao, lazima ilitarajiwa kwamba lazima ingebadilisha bei ya mafuta. Lakini iwe ilivyo, hali iwe ilivyo, si kwamba Wakenya ilikuwa lazima wawe na kilio walichonacho sasa.
Watu wamekuwa wakilinganisha alivyoshughulikia swala la vita vya Urusi na Ukraine aliyekuwa rais mstaafu Uhuru Kenyatta na anavyoshughulikia swala la mafuta Rais William Ruto wakati huu.
Mhm. Mhm.
Manake katika nyakati zote ni vita ambavyo vimesababisha kupanda kwa gharama ya mafuta.
Mm.
Rais Uhuru Kenyatta wakati wake tunaarifiwa kulikuwa na ile fuel subsidy na alitumia karibia bilioni 101 kwa sitiri wa Kenya makali ya kupanda kwa gharama ya mafuta.
Mhm.
Kuna wale ambao wanasema kwamba ilivyotarajiwa kwamba hizo fedha zitoke kwenye Petroleum Development Levy, yani ile PDL, kwamba hazikutoka pale, kwamba alichukua mkopo na akawaokoa Wakenya, kwa sababu unaambiwa kwenye petroli alikuwa analipa karibia shilingi 50 kwa lita moja ili kuwasitiri wa Kenya. Iwapo alichukua mkopo na Wakenya wakaokoka makali ya bei ya mafuta wakati huo, hata kama mkopo huo ungali unalipwa, sidhani kama kuna Mkenya anaweza kulalamika kwamba kulikuwa na mkopo ambao ulichukuliwa wakatusitiri gharama ya juu ya mafuta. Hapa tunavyozungumza kwamba tu serikali ina madeni imepindukia na hakuna mtu anayeweza kutaka kushauri serikali kuchukua mkopo zaidi, lakini ni mmojawapo, kama haingekuwa kwamba tumejiingiza kwenye madeni mengi, yani tumejinyima nafasi ya ambayo tungeweza kuitumia wakati huu kuomba pesa za kuwasitiri Wakenya, kama pesa ndio ingekuwa ni tatizo, pesa za kuwasitiri Wakenya makali haya ya bei ya mafuta.
Mm. Mm. Mm.
Sasa hivi tunang'ang'ana na pesa ambazo tuko nazo, kwa sababu hata madeni ama hata mikopo hatuwezi kupata. Kwa hivyo kwa swali lako kwamba ilikuwa ni lazima tuwe na bei ya mafuta ambayo imepanda wakati huu, lazima ingepanda, lakini ni nini serikali ingeweza kufanya? Serikali imeshtukiziwa tu, manake hata mikakati ambayo imechukua, kama ingekuwa ni kitu ambacho kilipangwa, rais hangetangaza kwenye mkutano wa hadhara, ndio baadaye bunge iende itekeleze. Ingekuwa ni kitu ambacho wakati waliona kuna uwezekano wa kupanda bei ya mafuta, tungesikia kulikuwa na mikutano, vikao mahali fulani mahali fulani. Bei ambayo ingetangazwa haingekuwa 206, ingekuwa basi tungeanza na hii 200 na 100 na 197. Wakenya sasa waanza kujadili kutoka 197 tunateremka vipi? Labda sasa tutoe VAT, labda tungefanya hivyo ingepungua. Pia unaambiwa kwamba katika hatua ambazo zimechukuliwa inapongezwa kwamba VAT imepunguzwa kutoka 16 hadi 8, lakini alivyosema Odipo, huu ushuru mwingi ambao unatozwa mafuta tunaweza kufanya nini kupunguza ili tupunguze hata zaidi gharama ya mafuta humu nchini?
Mm, asante Lincoln Njogu.
Naam.
Naomba kwanza tuanze kusikia sauti yake Ichung'wah, alafu nije kwako kindly.
Sawa.
And Your Excellency, this week, you led the nation and you had sent to us a bill, and I must own up as Parliament because we took time to make sure that that law passed through all the procedural stages that it ought to. We have taken measures to adjust our VAT on fuel from 16 to 8% so that we mitigate on the pain on the pump for the people of Kenya.
Asante. Sauti hiyo ni kama inasema kwamba Wakenya tumewashughulikia na tumewaprovidea a bit of a solution. Kwa hiyo si mbaya sana. Sheria za kuongeza na kupunguza gharama ya mafuta hapa nchini zinasemaje?
Ni kile anakizungumzia kiongozi walio wengi katika bunge la kitaifa Kimani Ichung'wah ni hatua iliyochukuliwa na bunge la kitaifa juma lililopita kubadilisha sheria ya VAT Act, ndipo kuruhusu kushushwa kwa ushuru wa mafuta kutoka asilimia 16 hadi asilimia 8. Ni hatua ambayo kulingana nami ilichukuliwa Wakati ambao haukufaa, kwa sababu tangazo la tarehe 14 mwezi Aprili ambapo mamlaka ya kudhibiti bei ya mafuta hapa nchini EPRA ikitangaza kuongezwa kwa bei ya mafuta kutoka shilingi 178 kwa kila lita ya petroli hadi 206 kwa kila lita moja, na kisha dizeli pia ikaongezwa hadi kiwango sawia shilingi 206 kwa kila lita. Wakati ule tulitangaziwa kwamba ushuru huu wa VAT umepunguzwa kutoka asilimia 16 hadi asilimia 13 kama njia moja tu za kupunguza mahangaiko ya Wakenya kutokana na bei ya juu ya mafuta. Kisha tukatangaza kwamba shilingi bilioni 6.2 zimetumika pale kutoka ile Petroleum Development Levy ili bei yenyewe isipande zaidi. Lakini hatua yoyote ile ya kupunguza ushuru huu wa VAT katika msukumo wa waziri wa fedha kisheria, kwa sababu waziri wa fedha kisheria ndiye anayetajwa hapo kwamba anaweza kuinitiate ama kuanzisha mchakato kama huu, lazima hatua hii ipitie katika bunge.
Mchakato huu, naam.
Lakini huyu waziri hana mamlaka ya kuzidisha asilimia 25. Iwapo kuna mapungufu yoyote yale hayafai kuzidi asilimia 25 ya kiwango ambacho kinashushwa ama kuongezwa.
Naam.
Hivi tuliona mamlaka ya kudhibiti kawi nchini EPRA ikipunguza ile mafuta, kisha tukawa na tangazo lingine kwenye barabara tu, rais akiwa katika heka heka zake za kufanya kampeni kule maeneo ya Kisii na Nyamira, katangaza kwamba serikali imepunguza mafuta, ushuru wa mafuta VAT kutoka asilimia 16 hadi asilimia 8. Hili ni tangazo ambalo lilitanguliwa na wabunge kukaa chini na kupitisha hii sheria. Yani tuliona mafuta bei yake ikipungua kutoka 206 hadi 196 kabla ya wabunge kukaa chini na kubadilisha hii sheria. Kwa hivyo walikuwa ni kama wanajaribu kuziba mapengo ya kisheria ambayo labda mmoja angefika mahakamani na kusema kwamba bei hii imeongezwa kinyume cha sheria.
Naam.
Hivi bunge letu, wabunge walifanya kazi nzuri kufanya haraka haraka na kuweza kupunguza ile ule ushuru wa VAT ndio, lakini walifanya hivi kuchelewa. Tungeona kwanza wakikaa chini wakibadilisha ile sheria, ndipo tuone labda matangazo hapo baadaye ya serikali kusema kwamba bei yenyewe imeshuka. Lakini nikubaliana na kile ambacho ndipo nakizungumzia hapa kwamba bei hii ya shilingi 196 kwa kila lita moja mafuta bado iko juu. Serikali haiwezi kajivunia kwamba tumepunguza bei ya mafuta kutoka 206 hadi 197. Hapo awali bei yenyewe ilikuwa 178. Hili ni ongezeko la karibia shilingi 20 kwa kila lita moja mafuta, shilingi kama 20 hivi kwa kila lita moja ya dizeli. Na ni bei ambayo iko juu sana ikilinganishwa na hatua ambazo zinapendekezwa kama vile kwa mfano kupunguza ushuru uliongezewa na serikali hii ya Kenya Kwanza, ushuru wa ukarabati wa barabara, Road Maintenance Levy Fund.
Yes.
Hapo awali kabla ya serikali kuingia mamlakani, kila lita moja mafuta ilikuwa inatozwa shilingi 18 katika hii levy hii ya ukarabati wa barabara, lakini serikali ikasema kwamba ushuru huu haujaongezwa kwa kipindi kirefu sana. Aliyekuwa waziri wa uchukuzi wakati ule Kipchumba Murkomen akasema serikali ina mipango ya kuongezea ushuru huu hadi 25, shilingi 25 kwa kila lita moja mafuta. Kama tungeondoa ushuru huu ambao tumeongeza chini ya serikali hii, bei ya mafuta ingeshuka kwa asilimia, I mean, ingeshuka kwa shilingi 7 ambazo ziliongezwa, kwa sababu sasa hivi tunazungumza shilingi 25 kwa kila lita moja mafuta. Pia kabla ya serikali ya Jubilee kuingia mamlakani, wakati utawala wa mstaafu Mwai Kibaki, mafuta hayakuwa yanatozwa ushuru wa VAT. VAT imekuja kutekelezwa mwaka wa 2018, wakati ambapo tulisema tutekeleze kile ambacho sio sisi kama Wakenya tulikuwa tukitaka, ila mashirika ya kimataifa yanatupatia mikopo, Benki ya Dunia na IMF, tuongezee ushuru huu wa mafuta ama ushuru huu wa VAT kwa mafuta, kwa bidhaa za mafuta hapa nchini Kenya, sio kwa kutaka kwetu, ila kwa masharti haya ya mashirika kimataifa, ndipo yajihakikishia kwamba wakati ambapo yanatupatia mikopo Mikopo yenyewe iwe ya riba ya chini, riba ya juu, wawe na uhakika kwamba tunao uwezo kama taifa wa kuweza kulipia ile mikopo.
Mikopo, naam.
Yaani tuwekewa masharti na mataifa ya kigeni ama mashirika ya kigeni, gharama yenyewe mwananchi mwenyewe mlipa ushuru akiumia hata zaidi. Tungeondoa ushuru huu wa VAT completely iwe 0%, wacha hii 8%, kisha mafuta yenyewe badala ya kuongezea ushuru wa mafuta wa ukarabati wa barabara hadi 25 kwa kila lita, ibakie pale pale 18, bei ya mafuta haingepanda. Bila kusahau kwamba kwa kila lita moja ambayo Melody una fuel pale kwenye petrol station, shilingi 5 na senti 40 zaendea hii hazina maalum ambayo ni PDL, Petroleum Development Levy. Hii PDL inafaa kufanya nini? Ni pesa ambazo kila mteja anahifadhi, pesa zenyewe zinge katika mkoba mmoja. Pesa hizi zitumike wakati wa dharura. Dharura yenyewe ni kama wakati huu tuna vita kati ya Israeli na Marekani dhidi ya Iran. Tuwe na pesa nyingi ambazo zimewekwa kwenye mkoba mahali, hazina moja ambazo hazitumike kwa ajili ya mambo mengine yoyote, kumkinga Mkenya dhidi ya bei ya juu. Sasa hizi pesa ndizo zingetumika wakati kama huo.
Na ziko wapi sasa hivi tunavyozungumza?
Ndio swali ambalo tunafaa kuulizana, kwa sababu kiwango cha zile pesa ambazo zilitolewa kutoka ule mkoba ilikuwa ni shilingi bilioni 6.2. Tumekusanya pesa ngapi katika zile chini tu ya hiyo levy, ni ngapi ambazo tunazo? Ni kama bilioni kama 20 hivi hivi kwa wakati huu. Sijui kama zafaa kuwa nyingi zaidi, sijui kama zimekuwa zikitumika katika shughuli nyingine hivi. Bei ya mafuta kupanda duniani ni jambo ambalo lajulikana, lakini mataifa mbalimbali yana hatua zake ambazo zimechukua kuwakinga wananchi wake dhidi ya bei ya juu.
Naam. Ni kikao cha Jambo Kenya, msikilizaji. Narudi kwako ndugu yangu Odipo, lakini kwanza nataka tuisikie sauti yake Waziri Opiyo, waziri wa Kawi.
I am saying the approval of the cabinet secretary was not sought. None of these guys, I think, was aware that this thing was outside G2G. In the final analysis, clearly there is no reason to stop me from continuing to discharge my duties as Cabinet Secretary for Energy and Petroleum.
Exactly, ni waziri wa Kawi, lakini hapo kuna swala alolitaja la G2G. Swala la mafuta hapa nchini mara nyingi tumesikia ni government to government, jambo ambalo huwa limepelekea kwa mafuta kufika nchini kwa wakati, na jambo ambalo pia ungehisi labda litasitiri wa Kenya dhidi ya gharama ya juu. Tufafanulie mwanzo hapo G2G, alafu tusikie Opiyo anajitetea kwa lipi.
G2G inamaanisha kwamba serikali ya Kenya ambayo sasa ndio mwagizaji wa mafuta ama bidhaa za petroli humo nchini inashirikiana na serikali ama yale mataifa ya Ghuba la Uajemi ama Middle East, mataifa ya Saudia, ufalme wa Kiarabu, mataifa kama Qatar ambayo yanauza mafuta kwa wingi, hata Iran, ili kuweza kurahisisha zoezi hili lote. Lakini kuna maswali mengi ambayo yameibuliwa, Melody, Murutu na Lincoln, kuhusiana na zoezi zima ama mkataba mzima wa G2G. Kwa upande wa Saudia ambapo unasemekana mwafaka huu uliweza kutiwa saini, ni kampuni ambazo zinahusishwa na serikali, Saudi Aramco, mojawapo wa kampuni ambazo zinajulikana za serikali, zinamilikiwa na ufalme wa Saudia. Lakini humo nchini ndio dukuduku liliko. Zile kampuni ambazo zinahusika na suala la uagizaji wa mafuta si kampuni za serikali, ni kampuni za kibinafsi. Sasa hapo ndipo kuna maswali mengi zaidi kuhusiana na swala zima la ikiwa hakika ni G2G, ni serikali dhidi ya serikali nyingine kurahisisha swala hili, ama serikali kwa ule upande mwingine na huku kwingine ni kampuni za kibinafsi. Na unajua kama ni kampuni za kibinafsi inamaanisha kwamba hao ni wafanya biashara, na wafanya biashara bila shaka end game yao ama ile kile wanachokihitaji ni faida.
Ni faida.
Na sasa hii faida hatujafafanuliwa zaidi kwa sababu waziri alikuja akafafanua kwamba akaelezea zile kampuni ambazo zinahusika na masuala ya uagizaji wa mafuta humu nchini. Ili ingekuwa wazi ikiwa National Oil Corporation ingehusika na vile vile kampuni ya Kenya Pipeline. Hizo ndio kampuni mbili ambazo zinahusika na usambazaji wa mafuta na ile uhifadhi wa mafuta humu nchini.
Naam.
KPC na ile National Oil Corporation hazikuhusika.
Mm.
Na sababu ambayo ilitolewa ni kwamba hazikuwa na ule uwezo. Na kama ni serikali ambayo inashughulika na suala hili, serikali yenyewe inastahili kutoa ule uwezo kwa National Oil Corporation, NOC ama KPC.
Mhm.
Iweje hizi kampuni za kibinafsi zikahusika?
Mm.
Na Opiyo Wandayi hapa mwanzo alianza kuelezea mwanzo anasema kuna mafuta ya kutosha. Pili anasema kwamba hii hakufafanuliwa zaidi kuhusiana na masuala ya G2G ama wale hawakuelewa masuala ya G2G. Hii ni kujaribu tu kuwakanganya Wakenya. Katika serikali nyingine ama katika mataifa ambayo yanaangazia sana masuala ya uwajibikaji, sidhani kama Waziri Opiyo Wandayi angekuwa kazini, angekuwa ashajiuzulu.
Naam. Lakini hii ni Kenya. Kuna waziri yetu ameshawahi kujiuzulu kwa lolote?
Lakini Kenya waziri atajitokeza aseme yale ambayo anasema, hata kama inaonekana wazi inawahadaa Wakenya, lakini hakuna mtu ambaye anajitokeza na kuwajibikia yale matendo.
Mm. Mm.
Ukikumbuka hata wale wasimamizi wa kampuni ya Kenya Pipeline, wale wakurugenzi na wale wa EPRA walisimamishwa kazi, lakini hadi sasa hawajafikishwa mahakamani.
Mm. Mm.
Kwa hivyo hii ilikuwa tu ni sarakasi ya kuweza kumuonyesha Mkenya kwamba hatua zachukuliwa, ama ilikuwa ni kitu kipi ambacho kinafanyika kuhakikisha kwamba hakika hatua zinachukuliwa kuhakikisha kwamba Mkenya hata hadaiwa.
Mm.
Mwanzo tuliambiwa kwamba yale mafuta ambayo yaliagizwa humu nchini yalikuwa ni mafuta ambayo hayakukidhi viwango vinavyohitajika vya kuweza kutumika kwa magari humu nchini.
Mm.
Waziri baadaye akakuja akasema kwamba haya mafuta yanaweza kuchanganywa na yale mafuta mazuri hivi kwamba inafanya nini iweze kutumika.
Mm.
Tunaorodhesha Uganda kama vile Tanzania, kama vile DRC, Ethiopia, miongoni mwa mataifa ambayo yako katika viwango vya chini, bado yangali katika viwango vya chini vya ustawi.
Mhm.
Na hivyo kama tungali katika vile viwango vya chini vya ustawi, si kweli kwamba viwango uuzaji wa bidhaa humu nchini, kwa sababu yale masharti ambayo yanatolewa na Benki ya Dunia, yale masharti ambayo yanatolewa na IMF ni ya utoaji wa mikopo. Unajua utoaji wa mikopo unapelekea gharama kupanda, kwa sababu ile mikopo inalipwa na ridhaa. Na sasa ikilipwa na ridhaa inamaanisha kwamba kuna baadhi ya bidhaa ambazo zinastahili kuongezewa ushuru ili muweze kulipa haya madeni.
Mhm.
Lakini kama tumeorodheshwa sawa na yale mataifa ya Jumuiya ya Afrika Mashariki, iweje kwamba sisi sasa bei yetu ya petroli ndiyo juu zaidi katika kanda hii?
Mm. Alisema barabara ni nyingi za kutengenezwa jamani, nitakufunza mpaka lini Odipo? Wewe mbona husikii? Mbona bado husikii jamani, na rais ameongea.
Na hapo ndio mimi nakuwa na tatizo.
Mm.
Ukiona rais anatumia vitu kama ukiona rais anatumia vigezo kama hivyo kujieleza na kuambia Wakenya sababu ya kuongeza bei ya mafuta, unajua kuna tatizo. Nakubaliana na wale wanaosema ni serikali ambayo inajua sana kubuni matatizo na kujaribu kuyatatua. Unabuni tatizo kubwa alafu unajaribu kutatua. Manake utaongeza vipi shilingi 40 kwenye lita moja ya tuseme diesel, alafu unapunguza kwa shilingi 10. Yaani unaenda hatua tatu mbele, unaenda hatua tatu mbele alafu unarudi hatua nne nyuma.
Naam.
Yaani hamsaidiki. Tukizungumzia swala la ni vipi tunafikia kiwango cha kusema kwamba tunajilinganisha na mataifa yaliyo karibia, yaliyo jirani zetu kuhusiana na swala zima la mafuta, bei ya mafuta inaashiria nini? Mwanzo lugha kwanza nayo, kabla hata ya kushughulikia swala letu, tuzungumzie wanavyohisi majirani, unavyosema, unavyotumia lugha kama aliyotumia rais kwamba hawako kwenye viwango vyetu. Unanipata?
Mhm.
Tunavyozungumza sasa, Wakenya ambao wanaishi kwenye mipaka ya Kenya na Tanzania, Kenya na Uganda, wanakwenda pale, wanatembelea mataifa ya kama vile Uganda kupata mafuta kwa gharama nafuu. Kwa sababu gani? Huko kunawezekana, huko hakuwezekani. Ilhali rais amesimama ameshadhalilisha yale mataifa.
Iwapo nitakwenda pale Uganda nataka mafuta na huyu muuzaji agundue mimi ni Mkenya na wachukue wachukulie personal alivyosema rais. Unaona ni uhasama rais anaanza. Pia nadhani katika kujieleza rais asijisahau, aibue hisia ambazo hazipaswi kuwepo. Tuna tatizo la mafuta, tunataka kujua ni vipi tutapunguzwa bei ya mafuta kutoka ilipo sasa na kuteremka chini hata zaidi. Manake hiyo ndio suluhu wa Kenya wanasubiria, sio maelezo. Kwa hivyo wakati huu sitarajii kwamba tuwe tunapewa maelezo sana. Natarajia kwamba tuwe tunaambiwa baada ya bunge kufanya hili na hili, sasa hatua nyingine manake wamekosoa wale ambao wanataka kwenda kwenye barabara kufanya maandamano kupinga kuongezeka kwa bei ya mafuta, wakisema hakutatoka suluhu pale barabarani. Kwa hivyo pahali ambapo wameketi ni nini wanakifanya baada ya bunge kufanya kile ambacho imefanya kupunguza VAT kwa asilimia 8? Ni nini kingine kinafanywa katika kuhangaikia masaibu ya Mkenya? Kumbuka kwamba ni bunge lile lile tu kupitia mswada wa fedha ambalo hupitisha haya matozo ama huu ushuru. Ni nini kinafanywa sasa kuhakikisha kwamba huu ushuru kama vile ambavyo wameshughulikia VAT, huu ushuru mwingine wote ambao unatoza mafuta, ni nini kingine? Hayo ndio maelezo Mkenya anataka kusikia, sio maelezo ya jinsi tulivyo na miundo msingi zaidi ya mataifa yaliyo jirani na sisi.
Na masuala mawili hapa.
Asante.
Tuna mifano miwili ya misukosuko ya bei ya mafuta.
Naam.
Wakati Urusi na Ukraine zikipambana, bei ya mafuta ikapanda zaidi, na serikali ya Uhuru Kenyatta ikaona ni vizuri Wakenya wakingwe dhidi ya bei hii ya juu. Wakati tuna vita vinavyoendelea kule Mashariki ya Kati, bado kuna tatizo katika uuzaji wa mafuta kote duniani. Tayari tunajua kile ambacho kinawezekana tukiwa na misukosuko ama vita katika baadhi ya mataifa yanayotegemewa sana katika uzalishaji wa mafuta. Tuwafanya nini sasa kama taifa? Kwa sababu tayari tuna mifano kama hii. Ingewezekana bunge lingekaa chini na serikali ingekaa chini na kuona ni kwa njia gani tunaweza kuongezea kiwango chetu cha kuhifadhi mafuta, tuwe na capacity ya kuhifadhi mafuta yawe mengi hivi kwamba iwapo kutakuwa na misukosuko katika siku za usoni, basi inakuwa ni rahisi kwa taifa kugeukia ile hifadhi ambayo inaweza kutegemewa na Kenya kwa labda tuseme miezi miwili, miezi mitatu na kadhalika. Mataifa mengine kama Uchina yamejipanga vizuri kuona kwamba angalau yana hifadhi tosha kuwafaa raia wake. Namba 2, pia tuepuke kidogo siasa ambazo tunaziona sasa hivi. Ukiwasikiliza wale viongozi wa upinzani ambao wanazungumza na walikuwa na kikao na waandishi wa habari juma lililopita walipotangaza kwamba kuanzia hii leo huenda tukawa na maandamano kuteta bei ya mafuta.
Naam.
Naona unafiki mwingi sana hapa, Melody.
Naam.
Wakati shehena ya kwanza kabisa ya mafuta iliingia hapa nchini tarehe 13 mwezi Aprili mwaka wa 2023, aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua ndiye aliyetumwa kule Mombasa katika bandari kulaki ile shehena, meli mbili, moja inaitwa MT Front Capella na nyingine inaitwa MT Nord Dolphin. Ilikuwa meli hizi mbili zilikuwa na tani 171,000 na za mafuta chini ya mkataba huu wa G2G. Yeye ndiye alikuwa naibu wa rais, na miongoni mwa yale aliyoyasema katika hotuba yake aliyoitoa kwa waandishi wa habari ni kwamba huu ni mwamko mpya, hii ni njia nzuri sana, huu ni mpango mzuri sana ambao utafaa taifa la Kenya na uchumi wa taifa. Miaka miwili mitatu baadaye, baada ya kutimuliwa kutoka serikali, sasa hivi anasema kwamba tumekuja kugundua kwamba sasa G2G sio G2G ila G2R, government to Ruto. Sasa hivi amebadilisha lugha na kusema kwamba kampuni ambazo zinapokea haya mafuta hapa nchini Kenya na kuyasambaza ni kampuni za kibinafsi. Hakuna mabadiliko yoyote ambayo tumekuwa nayo tangia wakati ambapo alitimuliwa kutoka ofisi hadi sasa. Kampuni zile zile kina Gulf Energy, kina Oryx na kina Galana ndizo zile zile zilizokuwa katika ule mkataba wakati akipokea yale mafuta. Mbona iwe ndio sasa hivi ambapo wanakuja kulalamika? Ni nani aliyekuwa mkuu wa sheria ama mwanasheria mkuu wakati ule? Justin Muturi.
Ambaye sasa hivi yuko nje anaona matatizo ndani ya huu mkataba wa G2G, alipeana ushauri upi wa kisheria? Tunayo evidence kwamba wakati ule serikali ikiingia katika huu mkataba mwezi ule Aprili, tuliona labda serikali ama idara yake, afisi yake mwanasheria mkuu ikisema hapa kuna tatizo kwa sababu hii sio G2G ila ni G2R. Kwa hivyo kuna unafiki kiasi fulani kwa wale ambao wanatuambia sasa hivi kwamba wana matatizo na huu mkataba. Mwisho kabisa, hii kesi dhidi ya waliojiuzulu imefikia wapi?
Asante. Naam.
Waliojiuzulu kutoka EPRA, Kenya Pipeline, na pia katibu wa mafuta Mohamed Liban walijiuzulu majuma kama matatu hivi yaliyopita.
Kweli.
Mbona kesi zao zimekawia sana? Hawajafunguliwa kesi mahakamani. Tupate kujua nani huyu aliyetuletea mafuta chafu ambayo yaliingia kwa bei ya juu. Hii kesi mbona imekawia hivi? Uchunguzi wafanywa karibu mwezi mmoja.
Kazi ipo. Ni kikao cha Jambo Kenya, msikilizaji. Asante kwa kutegea. Una nafasi pia ya kuchangia kwa 22106.
Radio Citizen.
Tulikuwa tumelianzisha kikao cha Jambo Kenya na tumekuwa tukizungumzia swala zima la mafuta hapa nchini. Kwa hiyo kabla ya kuzama kwenye siasa, turejee hapo kwa mafuta kidogo tuweze kupata hisia zako.
Naam.
Kuna maswali zaidi ya majibu.
Naam, tatizo la mafuta na bei ya mafuta, Rais William Ruto anajua. Anajua tatizo ni nini na anajua suluhisho ni nini. Akiwa naibu rais akipiga kampeni alizungumzia swala hili pakubwa, akasema kwamba iweje bei ya mafuta Uganda ni bei rahisi kushinda hapa Kenya na mafuta yanapita hapa Kenya.
Naam. Yes.
Na tatizo la bei ya mafuta haswa ni ule ushuru ambao unatozwa kwa mafuta. Bado nitakwambia kwamba kuna ushuru namna 9 ambayo inatozwa kwa mafuta nchini. Ni nusu ya ile bei ya mafuta ambayo tunalipa kwa sasa. Mafuta ikikuja hapa na shilingi 100, ikifika Mombasa na shilingi 100, kuna uwezekano mkubwa kwamba Mkenya atalipa shilingi 120, 220 kwa hayo mafuta kwa sababu ya ule ushuru ambao unatozwa.
Naam. Naam.
Kwa hivyo tatizo, kuna hizi siasa za G2G, kuna siasa sijui nani anakula mafuta wapi, kuna siasa sijui nini. The problem is that serikali haina ubunifu wa kutafuta ushuru kwingineko. So inatafuta ushuru kwa mafuta na kwa payslip.
Okay.
Naam.
Asante. Kuna kesi kidogo ambayo Lincoln alikuwa ameuliza maswali akasema wale ambao walikuwa kidogo wamejiuzulu, wale ambao kuna kesi na waandama, kesi imefikia wapi? Uzito wako kwa hilo?
Kesi iliisha.
Iliisha kabla ianze.
Kesi sidhani kama kutakuwepo na kesi yoyote kwa wale ambao walikuwa wamejiuzulu. Sidhani kama hata walifanya lolote libaya kwao ndio hao nadhani ilikuwa ni siasa tu zilikuwa zinachezwa. Na rais hakuwa anataka mtu, alikuwa anataka mtu wa kulaumu katika yale ambayo yalikuwa yamefanyika, kwa sababu ule uamuzi ambao walifanya watatu hao ulikuwa uamuzi wa kamati National Security Council.
Naam.
Sio haukuwa uamuzi wao, haukuwa uamuzi wao ati mimi na Odipo na Murutu tumekaa tukasema twende tuagize mafuta.
Binafsi.
Hapana, ulikuwa ni uamuzi ambao waziri wa Kawi alijua, Opiyo Wandayi, ilikuwa ni uamuzi ambao waziri Lee Kinyanjui alijua. Kwa hivyo na najua ulikuwa uamuzi labda ambao ikulu ya rais ilikuwa inajua, kwa sababu huo mkutano wa National Security Council haukuwa una, it was chaired by Felix Koskei ambaye ni anakaa katika ofisi ya ikulu ya rais. Kwa hivyo sioni kama walifanya ati walichukua wao wenyewe kibinafsi wakasema tufanye hivi. Ni uamuzi ulikuwa wa serikali, mambo yakaenda mrama, wakasema hawa wacha wabebeshwe msalaba. Kwa hivyo sioni kama kutakuwepo na kesi.
Nadhani ni ule mkakati wa kujilinda, mkakati wa kujilinda katika serikali yoyote ile, kwamba tunaingia kwenye huu mpango, lakini iwapo mambo yatakwenda hivi, wewe na wewe na wewe, tutawatumia kwa namna ya kuondokea hili swala, lakini tutawapanga baadaye. Niliambia watu wakati fulani kwamba, msikilizaji, kwamba sitastaajabu wao ambao wanadaiwa kujiuzulu kwa sababu ya hii kashfa ya mafuta, kwamba kesho kutwa katika siasa za humu nchini tutaona wakiwania nyadhifa mbalimbali na watachaguliwa.
Radio Citizen.
Radio number one.
Kikao cha Jambo Kenya.
Ulingo maalum wa kuchambua masuala tata nchini.
Ya Rabbi stara. Acha jamani. Tuko hewani, asante msikilizaji. Nyamazeni, ngoja kidogo. Du. Tunani?
Ndio hali ilivyo.
Nimeacha. Ndo hali halisi kwa sasa hivi. Asante. Wacha nianze na Lincoln Njogu.
Naam.
Maana naona kidogo yuko soba. Oh my God. Tuingie kwenye swala la siasa hapa nchini. Na unasikia kuna wale ambao wanasema kwamba ndoa ambayo ilikuwa inaonekana kama ati ni ndoa imara ni kama imeanza kuyumba. Na wanasema ni ndoa kati ya chama cha ODM na chama tawala cha UDA. Kuna sauti kidogo ambayo ningependa tuweze kusikiliza, wakilalamika wana ODM, kisha nije kwako.
Naam.
I'm in good relationship with His Excellency the President, who is the leader of that party, but he should discipline and talk to high officials of his party.
Defending our party comes number one before anything else. So we will defend the party, we will defend our people, we will defend our areas, we will make sure that our parliamentary strength is not reduced even by an inch.
Kuna wengine nimeona wanaongea mingi, wanasema ya kwamba oh, hapa chini watu basi, kama mkilete mchezo, sisi pia tutaleta presidential candidate, watu wakutane kwa kiwanja.
Asante sana ndugu yangu Munyambo.
Ndizo hizo interest tumezungumzia hapa kuhusiana na interest ambazo kila mwamba ngoma huvutia kwake kama wanavyosema kwa Kiswahili.
Karibu. Yes.
Lakini sasa wana ODM hapo awali, wakati ambapo tulikuwa na hafla za kumzika mwenda zake Raila Amolo Odinga, tukawa na mazungumzo pale miongoni mwa wanasiasa kwamba alituacha ndani ya serikali ya broad based.
Yeah.
Angependa sana tusalie na ushirikiano wa karibu sana kati ya Rais William Ruto na chama chetu cha ODM. Wakati ule mambo yalikuwa yanaenda vizuri, wakati ule ilionekana kama wanaohisi joto la serikali wataendelea kulihisi until kukawa na Linda Mwananchi, until kukawa na mikutano ambayo yazidi kuvutia umati wa watu ikiandaliwa na wanachama wa ODM halisi akiwemo katibu mkuu wa sasa Edwin Sifuna.
Naam. Yes. Naam.
Mkutano wa mwisho ulikuwa kule Nakuru wikendi, na mikutano ambayo imeandaliwa na kundi hili la James Orengo, huyu Sifuna mwenyewe, Babu Owino na wengine, umati wenyewe wazidi kuonekana ni mkubwa kule maeneo ya Kitengela hapa Nairobi, tukawa na mkutano mwingine kule Mombasa, mkutano kule Nakuru na kadhalika.
Sifuna, Babu, Owino. Naam.
Mikutano hii na pia kule Western. Mikutano hii inavutia watu wengi sana, na labda kwangu mimi naona ndio maana unaona baadhi ya waliokuwa wanasema ni broad based na Rais William Ruto tano tena kutoka ODM, akiwemo chairperson wa chama chenyewe Gladys Wanga, wakiwemo Junet Mohamed, miongoni mwingine akiwemo pia kiongozi Oburu Oginga, wabadilisha misimamo yao kutokana na hali kwamba ground inasema kwanza kabisa chama cha ODM kijisimamie kivyake, tuache kuingia katika mikataba hii na makubaliano haya kwa masharti ya serikali, kwa masharti ya UDA, kana kwamba sisi wenyewe chama ambacho kimekuwa hapa nchini tangia mwaka wa 2005 hatuna usemi wowote ule.
Naam. Naam. Naam.
Nafikiri ile nembo yake Rigathi Gachagua ya kusikiliza ground, nafikiri inafanyika sasa hivi kule maeneo ya ngome za ODM hivi kwamba vigogo wakuu wa ODM wanaona ni kama kweli watachengwa na UDA. Pili, swala zima la zoning, kwamba UDA imeonyesha kwamba haiwezi mind, haiwezi kuwa na tatizo lolote kuwa na nyadhifa kadhaa, tuseme viti kama 5-10 hivi vya wabunge wa UDA ndani ya ngome za ODM.
Naam.
Tumeona dalili za mwanzo mwanzo serikali UDA na vinara wake wakisema tusongeeni kidogo katika hizi ngome zenu, hata nasi UDA tupate viti kadhaa, tujihisi tuko nyumbani.
Tujihisi tuko nyumbani. Tukaribisheni chumbani, Sio sitting room tu.
Sasa you can imagine, you can imagine mbunge wa Kasipul akiwa mbunge wa UDA.
Tutaka kuingia bedroom pia. UDA, chama cha UDA.
Definitely lazima kutakuwa na tatizo. Matatizo haya ndio haya ambayo yanachangia miongoni mwa wengine wakiteta namna ambavyo tumesikia wakiteta pale.
Kwa hivyo it is not business as usual, Odipo.
It's not business as usual.
Going on to 2027, najua tukaribia.
Na bila shaka unajua wanasema kwamba kuna ile msanii wa Tanzania alisema kwamba unatema Big G kwa karanga za kuonjeshwa.
Ndio huyo.
Wana ODM wale kundi la Linda Ground wanaonekana walitema Big G kwa karanga za kuonjeshwa. Hawakuwa wanajua hakika kile ambacho kilikuwa ndani ya ule mkataba wao, yale mazungumzo na ule usuhuba waliokuwa nao na Rais William Ruto ulikuwa vipi. Kumbuka siasa ni mchezo wa chess, wanasema ni mchezo wa chess, kwamba ile karata ambayo kila mwanasiasa ako nayo ukiweka vibaya basi umeweza kufanya nini? Kupigwa kumbo.
Naam.
Na ukimtizama Rais William Ruto alivyofanya siasa zake kuanzia mwaka wa 2007 mwanzo, ukitizama na kuzungumza na wale watu ambao walikuwa karibu naye, walisema kwamba hata tukielekea uchaguzi mkuu mwaka 2027 alikuwa na pengine msimamo tofauti na kumuunga mkono Raila Odinga, kwamba alimpendelea Kalonzo Musyoka, lakini ground ikayo nikasema kwamba ni Arap Mibei. Kama si Arap Mibei, hata wewe kiti chako cha Eldoret North hautakipata. Akaja akawa mmojawapo wa wafuasi wakuu sana wa Raila Odinga. Mwaka wa 2013 kila mtu alidhani kwamba kutokana na zile ghasia mwaka 2007 pengine ingekuwa vigumu sana kwa Rais mstaafu Uhuru Kenyatta na William Ruto kuwa pamoja.
Naam.
Lakini yakafanyika yale yaliyofanyika, Rais Ruto na Uhuru wakawa pamoja. Rais akaingia mlimani na akampokonya Uhuru wale wafuasi wake wa mlimani. Tukielekea mwaka 2022 hata hawakutaka kumsikiza Uhuru Kenyatta. Sasa hivi ameingia eneo la Nyanza na sasa ni ile direct contact, hataki kupitia kina Oburu Odinga, hataki kupitia kina Gladys Wanga, ni direct wanasema direct injection. Anaenda moja kwa moja. Sasa hawa na ODM walinda ground, nasema hii ground hata kama tunasema tunailinda, nadhani ni kama inayeyuka na huenda ikayeyuka isiwe yetu kwa kipindi si muda mrefu sana kutoka sasa.
It's slipping right.
Ndiposa unaona hii mihemko ya kisiasa, na tukielekea mwaka 2027 nadhani kutakuwa na mengi zaidi. Ikiwa wanalinda ground watajiita kama mkutano kando, wajiulize ni wapi tulijikwaa. Manake ukitizama huu mrengo mwingine walinda mwananchi, unaonekana ni kana kwamba unapiga hatua na kina Sifuna unaonekana zile hadhara ambazo wako nazo zina watu.
Akina Sifuna. Naam.
Nakumbuka kwamba kuna wale wanasema kwamba hii ni organic crowd, sio ile ambayo pengine wanasema imekuwa mobilized, imesafirishwa, imefanya nini.
Safirishwa.
Ni ile organic crowd, ile crowd ambayo alikuwa nayo Raila Odinga. Raila Odinga akienda katika mikutano, watu walikuwa wanakuja tu wanampenda Raila Odinga. Sasa wale Oburu Odinga, Gladys Wanga na hili kundi lote kina Junet Mohamed lina ule msisimko wa kuweza kuwachangamsha wale wafuasi wa ODM waliokuwa wanamuunga mkono baba, waje kuwatizama, waje kuwasikiza, na wale waje kusema kwamba tuko nanyi mahala popote mtakako kutuelekeza, au itakuwa ni tofauti kabisa. Wanastahili kujifunga vibwebwe, wafanye nini? Waweze kuwashawishi wale wafuasi wa ODM kwamba ni wao wanastahili kusikizwa na si Linda Mwananchi.
Kazi ipo jamani, tusikie akizungumza Oburu Odinga kuhusu hili swala zima la zoning mwanzo.
There are people who are fearful that zoning might mean that some people will be favored, that Oburu will have his own people now to pick, and so on and so forth. But as the party leader of ODM, I want to state very, very clearly to our members, there will be no individual who will be favored, including me.
Ndio huyo kabisa youth leader, vikiwezekana atakuwa ni presidential aspirant.
Hamna.
Wamsemaji hamna we nawe. Oburu mbona kama kwa hivyo?
Hamna. Melody, sema lolote kuhusu Rais William Ruto, lakini ukweli ni kwamba yeye ni mwanasiasa kamili.
Naam.
Yeye ni mwanafunzi wa Raila Odinga, yeye ni mwanafunzi wa Rais hayati Daniel Arap Moi.
Moi. Naam.
Yeye ni mwanasiasa kamili na alifanyia ODM Linda Ground kut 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 kut, na wakaja wakajileta, wakawa walafi, wakaanza kula, wakasahau chama, wamegutuka Ruto ameingia chumbani, yuko bedroom.
Akaita kama kuku.
Yuko bedroom. Sasa nashangaa tutoe tusitoe. Lakini yuko bedroom.
Jamani. Unahisi kwamba kuingia kwake chumbani saizi kumeshika?
Yuko bedroom. So yuko bedroom, yeye ndio party leader wa chama cha ODM kwa sasa. Yeye akisema kitu Oburu Odinga atafanya. Oburu Odinga hana ule uzito wa kusema kwamba rais amesema lakini sifanye. Hana. Kwa sababu hata ule mkutano ambao waliita Central Committee, naambiwa kulikuwepo na majibizano, watu walijibizana kwa kabisa wakisema hata kama ni haya mazungumzo tuyaache, kwa sababu wanahisi kwamba UDA kidogo imeingia sana. UDA wanataka kuwa na candidate wa governor Homa Bay kushindana na Gladys Wanga.
Gladys Wanga.
Naam? Na wanasema kwamba yule candidate UDA anataka kuweka, kuna uwezekano anaweza kumpiku Wanga. Yule candidate ambaye wanataka kuweka Mombasa kuwania ugavana na deputy party leader wa ODM, kuna uwezekano huenda akampiku Abdul Swamad. Sasa ODM wanasema subiri, nini kinafanyika? Ndio sababu unaona wamejirejelea wakasema turudi nyuma kidogo.
Is it? Wamejitaka mkutano?
Turudi nyuma kidogo, tuimarishe chama. Tuimarishe chama. Na huo ndio umekuwa mwito na mwito wa baadhi ya watu katika chama cha ODM kwamba tusikimbilie sana kuingia katika serikali na kusema kwamba tuna mkataba na UDA bila kuhakikisha kwamba ngome yetu ingalipo. Kwa sababu kwamba usipofanya hivyo utaingia katika mkataba, UDA watakuwa na wabunge 7 kule Nyanza, UDA watakuwa na wabunge wengi Western kushinda venye walikuwa nao, UDA watakuwa na wabunge kule Pwani kushinda venye walikuwa, kwa sababu na hii ndio ngome ya ODM, wanajivunia kwamba hii ndio ngome yetu, lakini kama ni ngome na hauna wabunge itakuwa ngome kweli?
Ingali imara.
Na hilo ndio tatizo kwamba Rais William Ruto ni kama amewapiga karata.
Eti.
Amewapiga karata.
Hebu niulize swali la moja kwa moja Murutu. Unahisi kwamba all is lost ama bado wanaweza wakajikomboa hawa wana ODM iwapo hali halisi ni anayoizungumzia ndugu yetu Inderema?
Mwanzo mwiba wa kujidunga hauna kilio.
Hauambiwi pole.
Hauambiwi pole na hauna kilio.
Mna mbaya mbaya?
Huyu hapa Homa Bay ambapo tunazungumzia kuingia bedroom.
Naam.
Gladys Wanga alimpeleka mara ngapi rais huko? Si wenyewe wamempeleka rais huko. Kwa hivyo hawapaswi kulia. Nataka kukubaliana na the truthful man wa Munyoro kuhusiana na vilio vinavyosikika pale ODM kwamba sio eti wanalia wanahujumiwa, ni kwamba hawajamaliziwa balance. Hawajamaliziwa balance. Hata hii maneno hii kelele unasikia ya zoning hii, mimi naamini kwamba iwapo wataitwa nyuma ya tent na wamaliziwe balance, itakuwa sauti itakuwa ni ile ile ya tunayosikia kutoka kwa baadhi yao kwamba hata hatuogopi kujeni, hata kuja hatuogopi zoning.
Sema hivyo.
Na naam.
Wakimaliziwa balance wataanza kusema hatuogopi zoning kwa sababu balance imemalizwa, wameruhusu UDA iweze kuwa na wawaniaji pale.
But for just an layman's understanding, that will mean kwamba wameuza chama cha baba.
Yes. Sasa hapo ndio kuna Linda Mwananchi ambao wako pale wakisema tunawaona, iwapo mtajaribu, sisi ndio tutasalia na chama, mtakwenda mnavyotaka kwenda. Hawataweza, na hiyo ndio wasiwasi yao. Nyong'o wakati mmoja aliwaambia, iwapo mna busara msimpige vita huyu kijana anaitwa Edwin Sifuna. Akawaambia, mkimwangalia Sifuna oneni siku za usoni, manake uongozi uko kwa Edwin Sifuna. Sasa hivi nadhani, hata si nadhani, ninajua kwa hakika kuna wengi ambao wanahisi kama wangekuwa na nafasi ya kuenda kukaa na Sifuna waseme pole ndugu, tupange tuende namna gani. Kuna wale waliosema Sifuna kwamba baba alikuwa anamtumia Sifuna kama exit strategy. Sasa ndio ukweli huo unawajia hawa wanalinda ground kwamba kweli kama tungesalia vile ambavyo tulikuwa tunashinikizwa na wanalinda mwananchi, ingewezekana sasa hivi kama kweli ni kunyanyaswa na nyanyaswa, ingewezekana sasa hivi tujiondoe kwenye huu mkataba. Lakini ilivyo itabidi tu waende wafanye negotiation na Wamaliziwe balance, alafu hii kelele tunasikia ishe.
Negotiations hizi ambazo nazizungumzia Murutu, aliyekuwa anazijua zaidi ni baba mwenyewe.
Baba.
Baba alikuwa anajua sana namna ya kuweka miguu miwili huku huku na huku.
Naam. Na huku.
Wewe una na mguu mmoja wa Raila, exactly, mguu mmoja wa Raila ulikuwa ni Sifuna.
Sifuna na Wanga.
Sasa hivi kicho ndicho kinakosekana katika chama cha ODM, namna ya kupanga mazungumzo. Kama kuna negotiations zozote, lazima uingie katika zile negotiations ukiwa na nguvu fulani, ukiwa na kifua chako mbele, kuambia yule mtu ambaye mwaka naye kwenye meza, hata nami nina uzito. Kama Linda Ground na Linda Mwananchi zingekuwa pamoja, kama tungeona hizi tofauti kati ya wana ground na wana mwananchi, ODM ingekuwa na nafasi nzuri sana ya kuwa na mkataba na UDA kabla ya uchaguzi au baada ya uchaguzi. ODM ingekuwa na ingejihakikishia tuseme wabunge kama 80, kama bunge 100 hivi, ukiwa na ule ushirikiano sasa, ule umoja chamani, mkiwa na wabunge wote hawa sasa mnaweza kuwa na nafasi nzuri ya ku negotiate. Lakini sasa hivi kabla ya uchaguzi uandaliwe, tushaingia ndani ya chama cha UDA hata bila masharti yote. Hakuna masharti yote ambayo wana ODM wanawekea UDA ndipo tushirikiane. Waliingia tu foi.
Tuseme baadhi.
Alafu mmemwona aliyekuwa katibu mkuu wakati mmoja wa ODM, Balozi Ababu Namwamba, katika hadhara za ODM mrengo wa Linda Ground.
Tuseme baadhi.
Hakuna chochote katika siasa hufanyika kisadfa. Na hii inaashiria kwamba pengine hawa jamaa wanajaribu kumvutia Ababu, na Ababu wanasema ukiona kobe ameweka kwenye meza, kuna mtu ambaye amemweka pale. Ni nani ambaye ni mkuu wa Ababu sasa ambaye anaweza kuwa na msukuma kuelekea ODM? Hilo ndilo swali wana ODM Linda Ground wanastahili kujiuliza. Wajiulize maswali mengi sana, wajiite kama mkutano. Hii ODM ya baba itakuwa ODM baada ya 2027 ama itakuwa ni ODM ambayo imesalia kuwa na wabunge 7 katika bunge la kitaifa?
Kazi ipo. Asanteni, asanteni. Naam.
Asante, asante. Unataka nizungumze?
Nimeona ni kama kuna jambo lilikuwa ni sikuwa tutoke nalo.
Nasema tu itakuwa vigumu sana kwa ODM Linda Ground kujiondoa katika mkataba huu na Rais William Ruto. Ni kana kwamba ile haja ya kula ilikuwa kubwa kwao na walitaka sana. Unajua watu kama Mbadi, Joho, Oparanya na Wandayi hawawezi imagine kwamba hawako katika baraza la mawaziri, na hawa ndio wanawashinikiza pakubwa kwamba tuendelee kusalia katika hii broad base, tuendelee kusalia na huu uhusiano wetu na UDA, na itakuwa vigumu sana kwao kujiondoa katika huu uhusiano na Rais William Ruto.
Kwa hiyo unasema ni swala la ubinafsi tu.
Vigumu sana.
Ni watu ambao
Ni ubinafsi tu.
Ni tumbo, ni tumbo.
Ni utumbo.
Ni tumbo.
Nimekula huko.
TUMBOCRACY.
TUMBOCRACY.
Sio democracy.
Si democracy. Mara mshasema sijui waziri yule anaitwa Munyambo. Anaitwa nani?
Omwinyambi.
Omunyambi, mara Lincoln anasema TUMBOCRACY. Mna ubaya, tokeni.
Asante.
Asante msikilizaji. Wanakamilisha wana kikao cha JamboKenya.
Radio Citizen.